Desturi ya Kiturkana ni ya aina yake, ambapo wakati wa matayarisho ya ndoa lazima mwanamume pamoja na mwanamke wote waweze kutana na kukubaliana na pia kufahamisha familia zao kwamba wanafaa kuoana. Katika hatua ya kwanza, mwanamume lazima akuwe amepitia kitu kinachoitwa asapan. Asapan ni njia moja kama ya kuweza kupashwa tohara, ambapo mwanamume aliyebalehe na yuko tayari kuoa lazima apate fursa ya kuweza kupewa mkuki na kuweza kumdunga ng'ombe dume na kumua, ambapo baada ya hapo utumbo na matumbo ya ng'ombe huyo huweza kupakwa katika kifua na uso ya bwana harusi.
Lakini kwetu tunafanya kitu inaitwa asapan, ambaye itatoa maisha yako kutoka kwa ile ya vijana ikulete mahali utakuwa recognized. Kabla hujafanya hiyo, wakati utafanya harusi kama hii, supu wakati inaletwa kwa mwanamke analeta supu mpaka yeye atangulie kuonja. Lakini kama ulifanya hiyo kimila ya asapana hiyo, atakani kutangulia kuonja, lazima apatiwe kwanza uonje. Sasa kutakuwa na hiyo heshima hiyo. Lakini kama haukufanya asapana, sasa unajua inakuwa upside down kidogo. Mwanamke ndiye anatangulia kuonja hiyo supu kama ameleta kwa wasee, kwa sababu hakupitia hiyo kimila.
Katika upande wa mwanamke lazima afanyiwe kitu kinachoitwa akinyonyo. Hicho ni kitu ambacho mwanamke anaweza kutawazwa iwapo ako na shanga, shanga hizo huweza kutolewa kumfanya awe tayari kwenda katika familia nyingine. Iwapo alikuwa na mavazi ya ngozi aina yake, lazima yatolewe yote ili aweze kuvalishwa mavazi mengine ya ngozi, ishara tosha kwamba yuko tayari kutoka familia moja na kuweza kuolewa kwenda familia nyingine.
Akinyonyo unapeleka ile vitu wewe umefaa, shanga yako huko penye unafanyiwa kwa bwana yako, wanachukua hizo shanga, wanachukua kila kitu yenye umefaa hiyo siku, alafu wanakuvalisha vitu yao. Sasa mtu anachukua shanga yako hivi anakuwekea yake, anachukua nguo yako anakuwekea nini, ngozi yako anaweka yake. Sasa ndio kuonekana umeenda kwao. Sasa
Mahari hulipwa kulingana na ukubwa ya familia ya kina msichana. Ng'ombe zaidi ya 30, mbuzi na kondoo zaidi ya 400 pamoja na ngamia isiyopungua zaidi 50 huweza kulipwa kama mahari, na baada ya hapo yote siku ya harusi huweza kutangazwa.
Kuna kuongea na watu ya mwanamke, yani unapelekwa juu chini. Na kama wewe ni mwanamume usio na msimamo utatoroka. Lakini kama uko na haki ya kusema hii boma ni yangu, hii watoto ni yangu, hii mwanamke ni wangu, utavumilia haya yote na utapeana kulingana na ile watu wanasema. Na lazima kuwe na sherehe kubwa sana kuonyesha kwamba tumenunua hiyo familia. Hiyo familia sasa ni yako kirasmi.
mpaka ufanye hii, hii ndio the best kwetu, ndio basic. Sasa saa hii vile wakifanya hivi, mi nimekuwa asset ya bwana yangu plus na watoto wake na kila kitu. Without that bado watoto ni wake na mama yangu, so ilikuwa lazima tuanze na hii.
Kwa kimila usipofanya hii, wewe sio mwanamume. Hata watoto wale unawapata sio wako. So hii ni kusema kwa maisha yangu nimefanya ile kitu nitakana kwa kitamaduni yetu.